Kirusi cha korona kinazidi kusambaa kwenye nchi za Afrika Mashariki. Tayari nchi ya Rwanda wamekwisha kuthibitisha kesi ya mtu mmoja ambaye amekutwa na maambukizi ya kirusi hiki, na Wizara ya Afya nchini humo imeweza kuthibitisha taarifa hii, ambapo wanadai kwamba mwanaume huyu mwenye asili ya Kihindi aliingia nchini Rwanda tarehe 8 mwezi wa 3 akitokea Mumbai, India. Na wizara imeeleza kwamba kipindi ambapo anawasili nchini Rwanda hakuwa na dalili yoyote ile ya maambukizi ya kirusi hiki mpaka tarehe 13 mwezi wa 3, ambapo yeye mwenyewe aliamua kwenda kwenye kituo cha afya na kugunduliwa kuwa amepata maambukizi ya kirusi hiki. Mpaka sasa mgonjwa huyu yupo chini ya uangalizi wa wataalamu wa kiafya kwa ajili ya kupata msaada zaidi, na wizara imeripoti kwamba hali yake inaendelea vizuri. Kwa hiyo Rwanda inakuwa nchi ya 19 kuripoti kesi ya maambukizi ya kirusi hiki cha korona barani Afrika, ikiungana na nchi zingine ambazo tayari zimekwisha ripoti kesi hizi kama Morocco, Tunisia, Misri, Algeria, Senegal, Togo, Cameroon, Burkina Faso, Democratic Republic of Congo ama DRC, South Africa, Nigeria, Ivory Coast, Gabon, Ghana, Guinea, Sudan, Kenya pamoja na Ethiopia. Lakini kufuatana na ongezeko la maambukizi ya kirusi hiki cha korona, Shirika la Afya Duniani WHO limeendelea kutoa tahadhari ya jinsi gani pengine ya kujikinga ili usiweze kupata maambukizi ya kirusi hiki. Lakini vile vile wametoa namna ambayo inaweza ikawa ni njia nzuri ya kuzuia kuendelea kusambaa kwa kirusi hiki. Sasa wameweza kuintroduce style ya dab. Hii ni style ambayo ilikuwa inatumiwa vile vile na mchezaji maarufu Paul Pogba kutoka Manchester United. Dab ni ile style ambayo unakuwa kama unakunja mkono mmoja, unakuwa unaziba sura yako, alafu mkono mwingine unaweka nyuma. Na wao wameweza kupost hii kwenye akaunti yao ya Instagram ambayo wanatumia hivyo hivyo WHO, alafu wameandika kwamba we must all be ready for coronavirus. Dab when you cough, dab when you sneeze, dab to beat coronavirus. Kwa maana ya kwamba ukiwa unakohoa hakikisha una dab. Ukidabu ina maana unazuia kama una kirusi pengine kisiweze kusambaa kuwakuta watu wengine. So hii ni kama njia tu ya kuzuia maambukizi yasiendelee. So kama unakohoa au kupiga chafya, hakikisha unatumia hii style ya kudab ili kuweza kuwanusuru watu wengine na maambukizi ya kirusi hiki kibaya kabisa cha korona. Na hii ni njia ya kuzuia maambukizi kwa mwingine. Lakini jinsi gani unaweza kujikinga wewe mwenyewe usiweze kupata maambukizi ya kirusi hiki? Jambo la kwanza, epuka kusalimiana na watu ambao wamekuwa na desturi ya kusafiri sana, kwa maana ya nje ya nchi, especially watu ambao huwafahamu ama huna mazoea nao. Lakini lingine, epuka vile vile kusalimiana hovyo hovyo na watu ambao pengine unawafahamu na wamekuwa pengine wana mizunguko ya hapa na pale. Jambo la tatu, epuka kukaa karibu na mtu ambaye ana mafua, kwa sababu hii ni miongoni mwa dalili za mtu ambaye ameathirika na kirusi hiki. Jambo lingine, hakikisha unanawa mara kwa mara mikono yako na maji safi na sabuni. Lakini pia epuka kuushika uso wako kwa mikono yako mara kwa mara, kwa sababu mikono ndo ambayo inagusa vitu vingi sana. So kwa kufanya hivi utakuwa umejikinga wewe mwenyewe, lakini umemkinga vile vile ndugu yako, rafiki yako au jamaa. Na kama unavyofahamu, kirusi hiki kinaondoa uhai wa mtu ndani ya muda mfupi sana. Unaona, So ni kitu ambacho kwa kweli sio cha kufanya nacho masihara. Chukua tahadhari mapema ili uendelee kubaki salama. Subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.